Bana Zuchu kuna mambo mengi sana ambayo yamemtokea puani mwaka huu 2024, na natumaini kuna vitu ambavyo Zuchu alikuwa anavifanya na sasa hivi anajutia kabisa. Unajua mwaka jana kuna vitu ambavyo Zuchu alikuwa anafanya na ni wazi kabisa ni kama alikuwa anajisogeza sana kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kuna muda tunaona kwamba Zuchu na mama Diamond Platnumz wakaanza kutengeneza urafiki na vitu kama hivyo, lakini jambo hili alikufanya kazi vizuri. Yaani katika kitu ambacho hatujawahi kuona vizuri ni kwamba Zuchu na mama Diamond Platnumz wakiwa marafiki wakicheka na vitu kama hivyo inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia tukaona Zuchu na Esma Platnumz wanajitahidi kuonana, na kuna hii hapa video ilimuonesha Esma Platnumz ameenda hadi nyumbani kwa Zuchu pale akapikiwa ugali na vitu kama hivyo. Kuna ukaribu ambao Zuchu alijitahidi sana kutengeneza na familia ya Diamond Platnumz kuanzia mwaka jana hivi hadi mwaka jana mwishoni. Lakini mwaka huu ulipoanza Zuchu ni kama amekata tamaa tena na amejitoa kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Sasa hivi ni ngumu sana kuona Zuchu akiwa na Esma Platnumz, lakini pia ni ngumu sana kuona kwamba mama Diamond Platnumz hata akimposti Zuchu na mambo kama hayo. Hivyo watu wengi wanahisi labda pengine sasa hivi ni kama kuna ugomvi kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz kwa ujumla. Sasa kuna hii hapa post ambayo Zuchu amepost kupitia akaunti yake ya Instagram, na mara nyingi Zuchu akiwa na hasira au mtu akimkwaza tu moja kwa moja hasira zake anazipunguzia kwa kuposti posti mbalimbali kupitia Instagram pamoja na Snapchat. Sasa bwana, kupitia Snapchat ya Zuchu kuna maneno haya hapa ameyaposti. Kuna hii hapa video imemposti mtu akielezea hasara za kuwa na marafiki wengi. Amesema kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa wewe kama wewe katika haya maisha sasa hivi. Hivyo Zuchu amechukua video hii na ameiposti moja kwa moja kupitia Instagram. Amesema kwamba kwa sasa hivi yeye hataki kabisa marafiki, ni bora akae nyumbani kwake masaa 24 kuliko kuwa na marafiki wanafiki. Na hapa anamaanisha sasa familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa sababu mwaka jana tumeona Zuchu alikuwa anajitahidi sana kutengeneza marafiki, anajitahidi sana kutengeneza urafiki kati yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini ni kama mambo yote ambayo alikuwa anafanya Zuchu, jitihada zake zote hizo zimemtokea puani, na this time Zuchu anajuta kabisa kutengeneza urafiki na watu ambao hawamthamini na hawamtaki kabisa. Hivyo Zuchu leo hii ametupostia moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat. Amesema kwamba kwa hatua ambayo amefikia this time mwaka huu 2024, jambo ambalo hahitaji kabisa ni yeye Zuchu kutohitaji marafiki wala watu wa karibu. Ni bora ajijue kabisa kwamba katika maisha haya yuko peke yake yeye pamoja na familia yake ambayo ni Khadija Kopa na baadhi ya ndugu. Lakini kwa urafiki na familia ya Diamond Platnumz, Zuchu ndo amegoma kabisa na amesema kwamba hataki tena mambo haya yaweze kujirudia, makosa haya yaweze kujirudia. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utamshauri Zuchu, unahisi maamuzi haya ambayo anaamua ni jambo sahihi au unahisi anakosea? Tukutane hapo chini kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi WHD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.
Touch of Star.